Ya kijana tunaendelea. Afya ya akili ndio tunaanza nayo. Acha nisogee hapa karibu. Okay, kabla tujaenda na sanaa. Afya ya akili nafikiri atatugusia tupate kuelewa. Unajua kuna tabia moja mbaya, nitaisema hiyo neno mbaya, ambayo tunaifanya wakati mwingine wote. Sasa, we chizi nini? Umeona? Utumie akili. Angalia ule mwendawazimu. Umeona? Sasa hayo ni maneno ambayo kitabibu nafikiri mtaalamu atatueleza sio mazuri. Sio maneno mazuri. Ni kama kusema wewe ukimwi wewe. Umeelewa? Sio maneno mazuri. Kwa hiyo afya ya akili ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kumuita mtu chizi ni kumtukana. Ni mtu ambaye anaishi na afya ya akili. Usimuite chizi. Usimuite mtu we mwendawazimu. Umeelewa? Au kumwambia mtu hata kiutani, kwani umetumia akili hapo? Kwa hivyo tusitaniane kwenye hayo, lakini nimwachie nafasi tupate kujua afya ya akili ni nini, kwa sababu ni kitu ambacho sasa hivi inatusumbua sana vijana. Kwa kunyosha mikono tu. Nani amewahi kupitia sonona? Sonona ya mawazo, yani msongo wa mawazo, amepata depression, eh? Depression. Mkono tu. Okay, naona wengine hapo. Nani amewahi kupitia msongo wa mawazo? Okay, na ukajihisi tofauti? Yes. Nani amewahi kupitia majonzi ambayo haishi, moyo umekaa kama kuna kitu limekaa hapo limejaa machozi tu uelewi, kwa sababu yani kitu unachopitia kwenye yes, naona mikono. Kwa hivyo sasa daktari yupo hapa ili ujue ni jambo la kawaida, usikate tamaa. Karibu.
Asante baby, na kushukuru, nimshukuru mchungaji. Nadhani in person tumekutana mara ya pili in person. Nishukuru kwa swali. Nadhani kuna watu hawajanyoosha hapa, lakini mi kwa kuangalia tu naona wagonjwa wengi tu na wagonjwa kadhaa wa kuondoka na wewe hapa. Nishukuru sana kwa mada, lakini kwa kweli kwa kuanzia umetoa statement za ukweli kabisa. Tunanyanyapaa sana, na nikuambie tu hujawahi kufikishwa kwenye engo ukagundua kwamba ni rahisi vipi kupitia kwenye changamoto ya afya ya akili. Ukibanwa kwenye engo tu kuna vitu vitafumuka ambavyo hutaamini. Kwa hiyo maneno kama chizi, mwezi mchanga, huyu ana tarehe zake huyu, yani dishi limeyumba, si maneno sahihi. Na kwa nchi ambazo zimeendelea, watu wenye changamoto za afya ya akili, kuna watu wanaweza wakautilize, wakazitumia kufanikiwa zaidi kuliko ambao hawana. Nitakupa mfano. Mtu kama Kanye West ana changamoto ya afya ya akili inaitwa bipolar. Na watu wenye bipolar wana uwezo wa kuwa best in colors and design. So wenzetu wanatumia dawa na wako kwenye jamii. Sasa sisi tunawanyanyapaa, wanaingia mtaani, mtu ana schizophrenia, anaokota jalalani, basi tunamnyanyapaa. Lakini mtu angeweza akatumika kwa faida, sababu kuna vitu anaweza akawa best, akaona rangi kuliko mwingine. Mtumishi wa Mungu ni hivyo. Unajua kuna wachungaji wengi na waganga wa kienyeji wanapenda sana rangi kwa sababu wanaumwa. Namtania baba. Ukapata rangi nyekundu kumbe mgonjwa. Yaani nataka tuelewe. Ameniuliza baby, afya ya akili ni nini? Mimi Kuwa daktari bingwa kabla ya kuwa mbobezi. Mimi ni daktari mbobezi wa figo, lakini udaktari bingwa wa magonjwa ya ndani nilifanya utafiti wa kuhusianisha afya ya akili na ugonjwa wa figo. Yaani hivi mtu akiwa na ugonjwa wa figo kichwani anawaza nini? Ndio nilikuwa daktari bingwa kwenye utafiti huo. Kwa hiyo nikuhakikishie tu ustawi wako wa kihisia, mihemko, lakini pia jamii, kijamii ndio afya yako ya akili. Sasa mtu akisema huyu ana afya ya akili, sisi tunamuona ni mgonjwa, wakati yule ndio mzima. Ila changamoto za afya ya akili sasa ndio ziko kadhaa, ni umbrella actually, ni vitu vingi, nikianza kujadili hapa tutakaa hata siku 5. Lakini kuna za kurithi kama 7% kuna kurithi, yani baba yako, babu yake wa babu yako alishawahi kupoteaga huko zamani, au tukumpataga babu, afu wewe ukajichanganya ukafanya kidogo tu vikachanganyika vile vya kwenye damu na vile vya sio, unanielewa? Yani kwa hiyo kuna vya kurithi kwenye damu, kuna vya kujivuruga, na actually 80% ya changamoto za afya ya akili ni kujivuruga. Ndio maana ukuta vijana kujivuruga na wanajivuruga kweli. Mimi nina message hapa, ningekuwa vingine, kuna ambao wameniruhusu kusoma, nitamwomba bibi azisome utaelewa. 80% ni kujivuruga, na vijana mnajivuruga kweli yani. Kwa sababu kuna vitu vitano vinavyotuvuruga kwenye maisha. Cha kwanza ni kazi, kwa utaangalia kazi au elimu. Cha pili mahusiano, mapenzi.
Mahusiano ni ya kwanza.
Mapenzi sasa hapa vurumai. Yani
Hapo ndio patamu hapo.
wakati Bryson yuko hapa alivyo discuss, ameenda kwa mchungaji akawa analia. Kwanza nimpongeze kwa sababu wanaume hawaliagi.
Asante. Mpigieni makofi.
Nimpongeze sana. Kwa serious.
Yes.
Ni level fulani ya ku release. Sasa kwa nini hakufika level ya kujiua? Kuna kitu kinaitwa mental resilient. Sio watu wote wamepewa neema ya kulelewa kupewa kitu kinaitwa adversity quotient, ability to handle stress and pain. Na wazazi wetu kwa kweli, kama kuna mzazi ananisikia popote alipo, jitahidi sana kumtengeneza mtoto ambaye anaweza akahandle dhoruba, sababu intelligence za mwanadamu ziko nne, mojawapo ni hiyo AQ, adversity quotient, uwezo wa kuhimili changamoto, kwa sababu whether you like it, you don't like it, some people chini ya hili jua wanakuchukia, hujawahi kufanya lolote. Yaani kuna mtu anamchukia huyu baba hajawahi kufanya lolote, yuko hapa na yuko hapa, ana mzungu hivi anamwangalia, anajiona ndo katika wachungaji, ndo yeye anajiona wa maana.
Kweli.
Kuna mtu anamwangalia hapa. Sasa lazima utengeneze kwamba mishale itakujaga tu chini ya jua. Duniani mna dhiki lakini mjipe moyo. Haisemi duniani mna dhiki lakini mpewe moyo. Ukisubiria upewe moyo imekula kwako. Lazima wewe mwenyewe ukonvert hisia zako hasi kwenda chanya. Ukisubiria upewe, ndio maana Zaburi 90:10 nasema miaka ya kuishi duniani ni 70, ukiwa na nguvu 80, lakini yote ana shida na tabu. Kwa chini ya jua utapigwa tu, yani utapigwa, utafeli biashara, utafulia, utakuwa una hela au una hela, au kuna siku utaachika, utaachwa, na ukiachwa achika vile vile, maisha yaendelee. Kwa hiyo nimekujibu, nadhani asante kwa swali lako, kama usiendelee sana, asante.
Asante sana. Mahusiano yanasumbua sana vijana na kazi au ajira, na mtu naangalia huyu ana ile simu kubwa kabisa, huyu ana gari, mimi sina. God live a star, mimi sio star. Kila sehemu tukienda kila mtu anamsalimia, mimi anisalimii. Unaingia kwenye sonona na msongo wa mawazo. Vijana inawakumba sana. Unajaribu kupata maisha ya juu lakini huna uwezo. Unajaribu kupata kazi, huna uwezo. Huyu ambao umempenda, umesikia sasa hivi, du, hey, yuko na God liver, nilimuona jamani, anakucheat. Unaingia kwenye msongo wa mawazo. Tufanyeje sisi vijana? Aseme asiseme? Ni ya kweli ni ya uongo? Wanatuchiti eh? Ehe.
Kwa kijana, labda kitu kimoja ambacho tunatakiwa kuelewa, umezungumza kwetu sisi mahusiano, ni kweli tunavurugwa Na tunajivuruga, maana kuna kuvuruga alafu kuna jivuruga. Vyote vina apply. Kwenye mahusiano ambapo tunasema tufanyeje, kuna A5 za kupambana na msongo wa mawazo chini ya jua, na ukiwa nazo ujiui. A ya kwanza inaitwa avoid, epuka. A ya pili inaitwa
Tuende na daktari. A ya kwanza nasemaje?
avoid, epuka,
Avoid kwa Kiswahili.
epuka. Afu ya pili inaitwa act, act ya ACT.
Ya pili,
Yani fanya sasa hivi. Yani kuna vitu vingine vya kufanya sasa hivi, usiahirishe kesho. Ya tatu inaitwa alter, A L T E R.
ya tatu inaitwa nini?
Yani mbadala. Yani kwenye maisha kuna mbadala. Nitoe mfano wa kawaida tu. Mi ni Mchaga kwa asili. Nimekataliwaga sana kwa sababu ni mfupi. Labda nisimame. Kwa nilikuwa nikiwafuata kina Manka. Mfupi bwana, mfupi. Manka, hey. Manka wananikataa kina Manka. Nataka kuchumbia naambiwa wewe mfupi. Lakini always there is alternative. Yaani mlango mmoja ukifungwa, ukifeli form 4 haimaanishi kwamba umefeli maisha.
Right.
Kwa hiyo kuna wakati kwanza kuna milango inafungwa makusudi. Nadhani hiyo topic imezungumzwa sana hapa. Kuna wakati Mungu ana close this door purposely ili you look for alternative ambayo ndio analazimisha. Unajua wakati mwingine upeo wetu umetamani eneo fulani. Kwa hiyo mimi natamani unapigwa vibuti, unapigwa vibuti. Sinaongea na vijana, unapigwa vibuti. Sasa unakuwa kama umuelewi Mungu hivi. Sasa mimi nimeoa pisi, iko hapa. Hii hapa.
We!
Hii pisi ina asili ya Rwanda.
Hey, hebu simama tukuone.
Kwa hiyo nawashukuru kina Manka wote walionikataa. What I'm trying to say is maisha yana alternative. You might mimi masters yangu kuwa daktari bingwa kabla ya ubobezi daktari bingwa, I failed. I didn't graduate. I was nimerudia mwaka tena. And people were asking, mbona you are not, mbona doctor umefeli? 14 graduated, 12 of 2 of us hatuku graduate out of 16. Kwa hiyo wawili hatuku graduate, 14 waka graduate. I had to repeat the whole year. What? Huyu jamaa mbona ashtuki? No, sio shishtuki kwa sababu naamini there is a better tomorrow that God is preparing. Tuna vijana tuna hicho changamoto, yani mna changamoto ya kutokumwamini Mungu kuhusu kesho yako. Yani we have this problem ya kuona kabisa kwamba mimi kuna mtu anaitwa, namtaja mtasamea, anaitwa Veronica Tadeo, amejinyonga kwa sababu ameenda hospitalini amekutwa na UTI akajinyonga. Yes, 23 year old. Tunakosa mental resilience, tunakosa control, tunakosa emotional intelligence, uwezo wa kuhimili hisia ambao of course unatengenezwa, tunatakiwa tupewe kwa wazazi wetu, lakini environment can switch us. Tujifunze kwamba maisha yana avoid, act, alter, yani kuna alternative, alafu kuna kuadapt,
Ya nne ni
adapt. Ya mwisho kabisa ni accept, kwamba bwana, mimi nimefanya biashara nimepigwa, naanzaje upya? Umeaccept umefeli. Ukiwa na hizi tano, avoid, act, alter, adapt and accept, hakuna kitakachokuzingua chini ya jua.
umekubali.
Kwa sababu gani? Chini ya hili jua, I tell you, kuna maumivu na wengine unapewa na walokole wenzio ndani ya church hapa. Kwa hiyo I want you to understand kama kijana, changamoto za stress chini ya jua, you like it, don't like it. Kwanza actually, by the way, God created stress for us in order for us to survive. Umwamini Mungu tu. Mungu amekupa cortisol hormone ili kesho ukiwa na interview ufunction. Sasa sisi tunaiendekeza, you persist with it. Si kama anatakiwa kusema I was not even supposed to be here. I kid you not, I was not supposed to be here. I had a serious accident. Nimeharibu Vogue, unajua range.
Hapa mwenyewe nina maumivu. I was not supposed to be here. Labda this is the news to you. I got a serious accident. Vogue iko written off. Yani sina hata siku 4 toka nipate hiyo ajali. Ambao kila aliyefanya vehicle inspection ananiambia, who is your God so that I can worship.
Amen.
Yani Jumapili naenda kutoa shukrani pekee kanisani. Jumapili ya kesho ambayo namaanisha kesho sasa. Na I got a very serious accident. Yani ni kwamba gari liko hivi. Gari haina miezi 6. Nadhani mara ya kwanza kuja nayo Bagamoyo safari nilipokuja pale, new Vogue Range. I'm here. I do believe God is preparing for a better.
Makofi.
Mimi naamini kama kijana tusijivuruge vuruge. Najua hakuna msafi sana including the person who is talking here. Lakini kama vijana tunako changamoto hii, yani tunataka, hatuna resilient kuhusu tomorrow. Yani we wanting and tomorrow, yani umekuwa big. No. Yani utajivuruga tu na shortcuts hizi. Be here. Yani muamini Mungu wako ambaye anakutoa kila hatua. Mchungaji kasema I'm very happy about changamoto zilizopitia. Mimi nimetoka Yombo Bombomu huko kwa Limboa. I'm serious. Yombo Bombomu kwa Limboa, nasimama mbele ya mama makamu wa rais, nasimama mbele ya waziri mkuu, waziri mkuu anataka kunihamishia kwake. I'm not trying to be proud, but I want to, nimetoka Yombo huko Bombom. Bombom. Yani wanataka uelewe kwamba resilient kama kijana na behavior, some of the behavior will cause you serious issue that mimi nakwambia, unafanya mapenzi leo unapata kirusi cha HPV kama mwanamke, unagonga 40 huko kwenye Kanani, kwenye golfa lako Goba, ndio saratani ya shingo ya kizazi inakupiga, lakini ulipiga huko behavior. So a lot of behavior. Mimi nina message hapa, baby njoo, samahani, hii ameniruhusu niisome ili mjifunze. Sometimes lazima tujifunze kutokana na makosa ya watu. Hem nisome hii ya juu.
Okay. Dr. Shalom, naomba msaada wako. Mimi ni msichana wa miaka 28. Nimeolewa, huu ni mwaka wa pili sasa. Nahangaikia mimba, niwe mkweli mimi nimeokoka, ila kipindi cha nyuma nimetoa mimba 3 na nimekuwa na meza P2 mara kwa mara. Dokta, usinifiche, nitapata mtoto kweli? Naumia usiku silali, mzunguko wangu haeleweki. Naomba msaada wako.
Asante.
Usinifiche please, please, please.
Asante. So now she's in marriage looking for a baby, but past in a hunt. Kwa sababu tunajisahau future yetu ina determine. Yaani mambo unayafanya mystery yatakuja kuibuka ukiwa Kanani. Yaani umetulia zako Kanani hivi, mystery hiyo inakuhunt. I want you to understand we are all so short. Lakini let's make sure we check our behavior pattern. Me, I was entering a church na wife na watoto. Ikaita simu ya kwanza, ikaita simu ya pili, ikaita simu ya tatu. Nikamwambia wife, ingieni kanisani, this must be an emergency. Nikatoka nje, hey, doctor ulikuja kanisani kwetu, nimepewa namba yako ya simu nini. A lady ameji screenshot akiwa uchi, akamtumia boyfriend view once. Boyfriend mwenyewe ana WhatsApp GB. Kwa hivyo mtupia boyfriend akapata ile kitu, afu akatuma kwa Masela class. Kwa kitu ikaanza, video ile ikaanza kwenda viral. Ikaenda mpaka kwenye group la vikoba la dada yake. Na aliyetuma kwenye group la vikoba alisema, jamani angalieni wadogo zetu, ajui hata mle ndani kuna dada yake. Mama na baba wazee wa kanisa.
No.
She wanted to kill herself. Yani that day I'm in the church premise and I have to lie. Kwa sababu ilibidi sana nimwambie mimi nawafahamu watu wa TCRA, don't kill yourself, nitakuconnect nao, wa delete kila video kwa kila mtu. Yani full of lie, anaona kabisa anaingia motoni hivi. Yani unaona kabisa. Mke wangu ni evidence. Nimeongea na ile simu mpaka Bwana akae nanyi, ibada inaisha. 3 hours na cancel mtu.
Behaviors. So me, I'm saying kwamba changamoto nyingi za afya ya akili, before I went in that the details, sijui schizophrenia, kusikia sauti zinakwambia nani kajiue. Mimi na mtu juzi amebeti kwamba, yani vijana sisi, amebeti kwamba Arsenal inakuwa bingwa. Hii Arsenal haijawahi kuwa bingwa toka uhuru. Yani mtu natania jamani wa Arsenal. Sasa hivi anasikia sauti zinamwambia kwa nini umetoa, kwa sababu amechukua hela, amechukua actually hati ya mama akaenda akaiweka sehemu, akachukua hela akaenda kubetia. It's just what I'm saying is before we speak sijui details, hallucinations, sijui maneno tunajipoteza, nitawapotezea muda na maneno yetu ya udaktari. But what I'm saying is behavior kama kijana ni more than 80% ya problems za mental health kwetu. Mostly ni behavior. Tabia zetu tunazozifanya fanya hivi hapa na pale na nini, unajivuruga, baadaye sasa umetulia hivi ndio unashangaa. Hey, sasa ukipigwa kwenye engo, mimi I don't know kama hata platform ya maana kwa kufanya hichi. Nimefundisha vijana mimi wa Easter Conf kule 14, 15, 16 junior seminary kule, watoto wanajichua. Sasa hivi nahangaika na wanaume kwenye ndoa, they cannot perform duty yao ya ndoa Mungu aliweka kwa ajili ya production ya familia yao. Kumbe ameanza kujichua toka darasa la 3. Yani serious, mtu mimi daktari, ume wangu wafanyikazi, nina message hapa, I tell you, if I can show you, mnaweza msiamini. Message of very, mtu kashakuwa very important person in the society. Sasa hivi kati ya tendo la ndoa hawezi kulifanya, anakuwa anafanya huko toka huko darasa la 3. Mungu awasaidie vijana kwa sababu sisi tuliopita kwenye hizi changamoto tumepita labda salama. Lakini all I'm saying is changamoto unazozipitia kwenye kuna jinsi ya kudili nazo ili zisije zikaibuka wakati uko wapi? Uko Kanani.
Makofi tafadhali. Kabla tujaingia kwenye sanaa, tuna maswali kwa dokta? Aya. Samanini Lamata na Godliver, tukichanganya mada hapa we. Haya, twendeni kwenye afya ya akili. Swali faster faster, twendeni na muda. Simama, uliza swali. Mambo ni mengi, muda ni mchache jamani.
Asante. Kwa majina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante daktari.
Pole pole tu tunakusikia. Pole pole.
Okay. Itakuwa ni afya ya akili tatizo.
Changamoto.
Daktari, pale mwanzoni kuna vitu ulisema vinasababisha mtu kupata hayo matatizo. Ulisema viko vitano lakini ulitaja viwili. Vile vitatu hukutajia.
Oh, visababishi. Okay, nimekupata.
Yes. Ulisema kuna kazi na mahusiano.
Asante.
Sasa kuna vile vitatu hukutajia, ungetutajia.
Okay. Nivimalize. Kazi maana yake kama unasoma, actually 44% ya changamoto za stress chini ya jua zinasababishwa na kazi. Kwa hiyo kama ufanye kazi, you replace that kama unasoma. Stress utakuwa kwenye eneo lako la shule. Cha pili ni hiyo issue za mahusiano au familia. Mama anipendi, mama anampenda mdogo wangu kuliko mimi, mama mkwe anipendi, bebi wangu kaniacha. Hiyo ni swala la pili. La tatu ni afya yako. Leo ukiambiwa una HIV, mimi nina kijana ana meza ya ARV juzi amenicheki anataka kujiua. Kwa hiyo kuna mtu anakipima HIV akagundua ana, kwa hiyo afya yako ni kitu cha tatu. Cha nne ni matarajio yasiyofikika, unrealistic expectation. Kuna watu wana seti standard sana za matarajio, wasipofanikiwa wanajiondoa. Kwa hiyo hiyo kitu kingine ni sababu nyingine ya stress. Usiseti sana standard za juu sana kama una resources. For example, wewe unataka kusema mimi nikimaliza tu shule nikipata na nyumba. Nyumba. Kwanza tumechakaa hapa Kijitonyama, mimi nimechakaa hapa Kijitonyama, nimehama nyumba za Kijitonyama mimi mpaka nimekuja kuipata hiyo nyumba. Lazima uwe na kuba. It takes time, it takes slow. Yani mchungaji Kimaro huyo hajaibuka tu akatokea hapa, there's process amepitishwa, kuna maeneo ameingizwa. Ukiwa na unrealistic expectation, tuchukulie wewe ni kijana, yani ukiwa kijana of course wewe una ajira, ukitoka nje ya kanisa kila mtu anakuletea nani, nichangie hiki, nichangie hichi. Huwezi kuchangia kila mtu. Ujifunze kusema hapana. Na hapana sio dhambi. Sio dhambi. Wewe una uwezo, huwezi kuwa na kadi 10 za harusi kwa mshahara gani? Wewe kila mtu unamwambia tuko pamoja. Unakuja pamoja kila mtu.
Unaitia dhambi bila sababu.
Asante.
Be realistic.
Tuna swali.
La mwisho kabisa ni sudden traumatic event, maumivu ya ghafla. Kwa hiyo kuna watu kweli wanapitishwa maumivu. Nitoe mfano sio mzuri sana. Kuna dada mfano aliye it's all over the Tanzania, amelawitiwa, amebakwa, yule alipitia changamoto ambayo iko all over the news. Ile ni sudden traumatic event. Unapewa maumivu, sio watu wakipigwa maumivu namna ile wana uwezo wa kuchomoka. Ndio maana sikia watu wote wanamtetea ile swala na kusema watuhumiwa wake wafanye, wanasema pia na yeye apewe msaada, kwa sababu unapopigwa maumivu unaweza ukaact kwa sababu tu wakati huo umepata temporary insanity. Sio watu wote ambao tunaweza, kuna wakati unabanwa kwenye engo. Ukibana kwenye engo, ndio maana mtu akiingia, tuchukue mfano wa kawaida tu, mtu amefumania mke wake na mtu mwingine, akienda akachukua kisu akaja akaua, ni tofauti na mtu ambaye amekaa nje kwa akafikiria ule anatembea na mke wangu akaenda kumuua. Au watu wawili kwenye court of law wanakuwa acted different, kwa sababu pale aliyechoma hapo hapo anaonekana ana temporary insanity, amepata ukichaa hapo hapo. Kwa hiyo ukipata maumivu ya ghafla, kuna watu wengine wanapata maamuzi ya wanaweza kuhandle, wengine hawawezi kuhandle. Kwa hivyo vitu vitano ndio vinavyotusumbua chini ya hili jua. Asante.
Okay, tunaweza pata swali lingine tafadhali? Okay.
Amen.
Naitwa Jennifer Daudi. Swali langu liko kwa daktari hapo wa afya ya akili. Swali langu ni hili. Sasa kuna wale watu ambao tayari tumeshapitia ile changamoto, tumetoa mimba. Sasa hatujui huko mbele.
Ndiyo.
Unatushauri nini?
Asante.
Yes.
Asante. Kwanza mpigeni makofi. Mmebeba watu wengi hapa, mnafahamu mmeokoka sana. Kuna watu kama kwa wameokoa wengi najua. Okay, ni hivi, ijapokuwa nyekundu zinakuwa ehe. Mimi naamini kwenye kitu kimoja. Of course kuna vitu ni beyond repair. Ndio maana nasema ya kwanza katika zile tano nasema avoid. Ndio maana imeanza, haikuanza accept, imeanza avoid. Kwa hiyo yote ambaye hajajitumbukiza kwenye hiyo vita anatakiwa afanyaje? Avoid. Sasa kuna yule ambaye ametumbukia, tunaenda namba 5, accept, kwamba umeshafanya makosa. Sasa way forward kuna kuscreen. Mfano mtu amemeza mapitu, amevuruga homoni. Yaani kuna hivi, unajua maana ya P2 ni nini? Yaani labda niwaambie wadogo zangu, ukimeza P2 manake unafanya mwili wako usome una mimba kihomoni. Kihomoni. Kwa hiyo leo una meza una mimba, kesho una meza una mimba, mwili unasoma una mimba. Alafu siku utakaohitaji mimba mwili wako bado unasoma una nini? Mimi unajua naongea hili P2 kwa sababu mimi ndo nafundisha kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, wanandoa mimi ndo nawafundisha. Nakutana na hizi ndoa, nakutana na watu hapa Magomeni Mviringo. Yaani mtu kabisa kila kitu kimeshatulia sasa. Katulia, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wanakuja very frustrated. Unakaa na binti yule separate, unagundua mambo, yaani sasa hivi hana mimba, akikamua titi hivi inatoka maziwa. Sasa mwili bado unasoma ana nini? Ananyonyesha. Kwa hiyo kama ushafanya, kuna jinsi ya kucheki hormone profile. Unaenda hospitali, wanakucheki homoni yako, kuna dawa za kukupa kurudisha mzunguko wako uwe kawaida. Hilo la kwanza. Alafu la pili kuna ultrasound ya kufanya kizazi kina hali gani. Ukifanya hayo vitu unarudi tena kwenye ile kuavoid tena, usirudi kwenye nini?
Accept.
Umenipata hapo? Asante.
Asante, makofi. La mwisho kabla hatujaenda kwa sanaa kidogo. Na, kaka kuna dada hapo. Yes. Subiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amin.
Naitwa Edina Amulike. Nilikuwa na swali daktari.
Niweke hivyo hivyo. Au ngoja nikuelezee, unaweza kusema na rafiki yangu.
Ulisema nilikuwa nina swali kuhusu hii afya ya akili. Mimi nina mtoto. Mtoto wangu ana changamoto.
Sawa.
Kwa mimi ninahisi ana changamoto ambayo nashindwa kudili nayo. Halo. Anakuwa kama yuko anajisi kama vile anakuwa apendwi. Nimekusikia.
Ana umri gani samahani?
Ana miaka 8 sasa.
Okay. Yeah.
Yaani anahisi anakuwa apendwi hasa akiwa yuko nyumbani na watu tofauti na mimi. Yaani nikiwa naye huwa anakuwa ana overreact, yani ana ile furaha iliyopitiliza, haelewi aongee nini. Lakini akiwa na mwalimu, hata akiwa shule au akiwa nyumbani tofauti na mimi, anakuwa like ana avoid kila mtu.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Unamlea mwenyewe kama single parent?
Yeah.
Okay.
So inanipa shida kujua ni how naweza nikadili naye, kwa sababu inafikia wakati hata shule mwalimu akiongea naye kwa sauti ya ukali kidogo tu, hata kama ni kitu alikuwa anakumbuka anasahau.
Sawa.
Kwa hiyo nashindwa kuelewa ni jinsi gani naweza kudili naye, and ni kweli ana hiyo afya ya akili au ni tatizo lingine tofauti na hilo.
Aha, kuna in simple nahitaji kuongea naye, of course ni muevaluate, lakini kwa simple statement tu amekosa father figure. Yes, kuna father figure ameimiss ambayo wewe huwezi kumpatia hicho. Kwa hiyo you need a certain father figure, inaweza kawa uncle nini, not necessarily ulizaa naye, lakini you need a father figure to that, kwa sababu wanashindwa kurelate kwenye upande wa kiume, so ana shut down. Kwa hiyo probably tutaonana mimi na wewe nikutafutie mtu wa mcancel na nini, afu then tuone way forward, lakini sio issue, usifikirie uko negative kwa yes.
Hongera sana. Hongera sana, hongera sana. Sio jambo dogo. Na wote ambao wameuliza maswali, hongereni sana. Na tukipata, yes, wapigie makofi. Najua kuna wengine mna maswali hapa, mtamkimbilia dokta tukishaondoka, eh? Lakini twende kwenye sanaa. Sanaa ni sehemu ambayo pia unaweza kuitumia kurelease, kujiexpress, kutoa ya moyoni, lakini pia kupata burudani. Sanaa pia ina umuhimu wa kutoa ujumbe kwa jamii au kuleta ujumbe kwa watu. Sawa, kwa hivyo zote mbili ni sehemu ya kutoa, umeelewa? Na nahisi tukisikiliza kwa Gordian, hata ukiona zile sehemu labda ana release, analia, anaonesha ukali au anaonesha ameguswa, kuna kitu pia ana release humo ndani. Nafikiri kuna producer pia akisema anahitaji hisia fulani itoke, kuna ujumbe anataka ifike, kuna pia kitu tuna release. Kwa hivyo tumetoka kupata swala la afya ya akili ambao tumerelease, tumejisikia angalau kama ambaye tumepata hueni. Sasa kwenye sanaa, hongereni Malkia, kina dada, wadada wa nguvu wote. Gordian, tuanze na wewe. Sanaa imewezaje kubadilisha maisha yako, sio tu kifedha au unatembea watu wanakusalimia, lakini maisha yani rohoni mwako? Karibu sana.
Asante. Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo wa Nazareth, asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru kwanza kwa nafasi hii, Baba, mtumishi wa Mungu, daktari wetu. Nashukuru kwa kutuona. Umesema maneno mazito sana kwamba unayemuita unakuwa umefanya evaluate kubwa sana. So I feel honored for the glory of the Lord. Thank you so much. Sasa kiukweli labda nianzie nilikotokea toka naanza sanaa mwaka 2009. Kipindi hicho nilikuwa bado sijampokea Bwana wangu na Mwokozi wangu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. So nilikuwa nimeingia kwenye sanaa kwa mapenzi au passion, bila kujua kwamba this is actually my calling, na hapo hapo ndio potential, na hapo hapo ni purpose kwenye maisha yangu. Kwa nini nasema hivyo? Nimekuja kugundua baadaye, na yenyewe imenichukua muda mrefu sana. Kikubwa ninachoweza kusema kwa ndugu zangu wote mlioko mahali hapa ambao mna ndoto za kufikia sehemu fulani, kama alivyosema daktari na wenzetu wengi walioshapita hapa, kwamba kila kitu kwenye maisha ni hatua. Usitake kutoka nduki sana, yaani kwamba unataka kuona matokeo na maendeleo katika kile unachokifanya kwa uharaka. So nilipoingia kwenye sanaa, cha kwanza kabisa niliamini kwamba nina uwezo.
katika kile ambacho nimekichagua kukifanya, kwa sababu nilisomea uandishi wa habari. Niliamini nitakuwa mzuri kwenye uandishi wa habari, lakini baadaye nikaja nikachagua sanaa, japo nilikuwa nishapata ajira ya kunipa uhakika wa maisha, yet I chose sanaa. Basi nikaendelea na maisha yangu. Kiukweli, kama mnavyofahamu, Tanzania ama East Africa, lakini sana sana Tanzania, bado kiwanda cha filamu hakijapewa thamani kihivyo na hakijapewa heshima yake kama sehemu ya ajira ambayo inatambulika katika jamii na kiserikali pia. Kwa maana hiyo hata familia hawakunielewa. So hata support haikuwa kihivyo. The only support I had, it was that passion I had in me. Kwa hiyo nikang'ang'ana hapo kuitafuta njia yangu katika sanaa. Mind you, nimeingia kwenye hiyo safari nikitambua mimi ni nani. Nilitambua nina uwezo kwenye sanaa. Nilitambua kinachonipeleka kule ni kutafuta ajira, lakini pia kunifanya mimi mwenyewe nijiaminishe katika kile ambacho tayari nimeshakiamini na kuaminisha wengine, sana sana my family. So vikwazo vipo, na hivi vikwazo si katika sanaa tu ya uigizaji, lakini vipo katika ajira mbalimbali. Wewe kama binti ukiingia katika kutafuta ajira mahali popote utapitia vikwazo na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo na mimi pia kama msanii nilipitia. Lakini vikwazo na changamoto sio sababu ya wewe kufanya maamuzi ambayo yatakufanya kesho yako ije kuwa na huzuni, ije kuwa na changamoto, ije kuwa na aibu. Kwa sababu ukishaingia mahali na ukajitambua wewe ni nani, hata huyo Mungu atakuheshimu na kukuheshimisha. Do we understand each other? So nilipoingia, japo sikuwa na jina kama kasumba iliyopo huko kwamba lazima ukiingia uwe fulani kwanza ili upate sasa hilo jina jingine kwenye sanaa. Kama wewe sio mrembo kutokea kwenye contest fulani, basi uwe na jina mahali basi ili uendeleze hilo jina. Kama umeanza ndo kama mimi hapa, rangi yenyewe sina, umbo sina, kwa vigezo vyao niko vizuri, lakini kwa vigezo vyao kipindi hicho nilikuwa sina vigezo vya kuwa msanii wa filamu Tanzania, lakini nilijitambua mimi ni nani, nikaenda kusaka nafasi kwa namna ambazo niliamini ni sahihi. Kwa hiyo vikwazo vilivyoibuka nikasema ya nini? Sikutaka kuingia kwenye matatizo ama kwenye vishawishi ambavyo vingenisababishia matatizo makubwa mbeleni. Nikaamua kuacha ili nipursue sasa professional yangu ya journalism. Nikiwa bado najitafuta kwenye journalism, nikapata tena nafasi nyingine ya kurudi tena kwenye sanaa. Nikarudi kwenye sanaa. And this time around nikakutana na producers ambao walikuwa wanauelewa, ama niseme ni watu ambao wako professional zaidi, hawakuwa wanaangalia hivyo vitu ambavyo mimi nikutana navyo hapo mwanzoni. Nikasema kumbe hii inawezekana, kumbe naweza nikakutana na watu wa aina hii. Basi nilishukuru Mungu nikaanza kufanya kazi na hao watu ambao kwa asili ni wazungu, sio wa Tanzania. Kwa hiyo kupitia kazi ile ambayo wote mtakuwa mnaifahamu, inaitwa Siri ya Mtungi. Kupitia kazi ile, kutokana na watu waliokuwepo mahali pale wenye ujuzi mbalimbali, niliweza pia kufanya kazi nikiwa najifunza. Kwa hiyo nikapata experience hata katika directing. Director wetu alikuwa na techniques fulani nzuri ambazo mimi kama msanii nilizi appreciate kwa sababu aliweza kunifanya ni tap in my talent nikiwa kwenye ile kazi. Kwa hiyo nilikuwa najifunza vitu mbalimbali, naangalia huku hao wanafanya nini, wale wanafanya nini, department ile wanafanya nini. Kwa hiyo I was there working at the same time learning. Basi Tunaendelea na maisha mpaka hapo. Kwa kufuatilia hadithi hiyo, unaona ya kwamba nilikuwa nakimbia uigizaji. Kuna muda nilikimbia, au mwanzoni kuna muda nilifavor uigizaji kutoka kwenye uandishi wa habari, nikafavor uigizaji. Lakini nikatoka kwenye uigizaji nikataka kurudi tena uandishi wa habari, nikarudishwa tena huku. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu baada sasa ya kuokoka na kutafuta kujitambua mimi sasa ni nani kwa huyu baba yangu muumba, na yeye baba yangu wa mbinguni ni nani kwangu, ikanisaidia kujitambua katika Kristo na kulijua kusudi langu na kujua wito wangu. Ninachoamini, nipo kwenye sanaa kumtumikia Mungu.
Makofi.
So kwa kusema hivyo, ninaweza kukwambia kwamba ninaweza nikapitia scenario mbalimbali za kimaisha ambazo zikanipa uchungu, zikanipa changamoto mbalimbali ambazo zitanitoa kwenye mstari, lakini mwisho wa siku nitarudi nyuma, nitatafakari, nitasema, come on Godliver, you know who you are. You are a child of God, a creator of this world and heaven and everything in it. You are a princess of the King of Kings. Yani ninajirudisha mwenyewe taratibu kwa kujitambua mimi ni nani. Kwa maana hiyo, kwa staili hiyo najikuta ninavuka vigingi mbalimbali na kuweza kusonga mbele katika kuliendeleza kusudi nililolibeba. Now, tukija sasa kwenye feelings na nina perform vipi, kuweza kulia, kuweza kufanya nini. At first ilikuwa rahisi kwa sababu back then nilikuwa nina maumivu. Nina maumivu mengi kati ya challenges ulizozitaja daktari. Mambo ya mahusiano hapo, mambo ya familia na stuff like that. So unaweza ukajikuta kwamba Mtanzania hujijui kwamba una tatizo la afya ya akili na ukajikubali, yani mimi ndo nilivyo, yani mimi yani sipendi kukutana na watu, yani mimi napendaga kukaa peke yangu, yani nikikaa peke yangu pale ndio akili inafanya kazi and stuff like that.
Right. Right.
You think that is who you are, lakini kumbe una shida fulani ambayo inatakiwa kutatuliwa. Kwa hiyo sasa kutokana na ile hazina nilikuwa naita zamani hazina, sasa hivi naita ni matatizo na shida ambazo zinatakiwa kuenda tu pale zikaachwe pale Goligota. Kwamba kwa uchungu na mambo hayo yote, Bwana, mimi nilikuwa ikiitwa tu action, chozi liko hapa kama natakiwa kulia. Lakini sasa hivi my director is here. It's a little bit hard for me to cry immediately. Why? My Lord and Savior healed me.
Makofi.
Glory to God. Ameni heal, but at the same time, ninafanya kazi na huyu Roho Mtakatifu. How? Pale ndo naambiwa sasa si ninawafuata Godliver unalia. Kwanza napiga maji ya kutosha. Baada ya hapo namwambia Roho Mtakatifu, it's time to work. Nilikuita toka naanza hii kazi, toka mwanzo nimefika hapa, toka natoka nyumbani nimekuita, nimekuambia uambatane nami, ukafanye wewe nisifanye mimi, uonekane wewe nisionekane mimi. Hata sasa hivi haya machozi nayo yatafuta, bring it. Najua hakuna kinachoshindikana kwako. And yes, ananisaidia kila wakati, hajawahi kuniangusha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
So as time goes on, ninakuja kugundua kwamba hata husika ninazozicheza, watu mtakuwa mnajiuliza sasa yule Ana na huyu Godliver anayeongea hapa, mbona vitu viwili tofauti? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Mimi nataka nikuulize, angepewa mtu mwingine ile character, ungepata hizo hasira unazozipata hapo saizi? I am a perfect person, a perfect talent to play that specific character kwa sababu I can bring her out and act accordingly, kiasi kwamba nipate zile comments za hasira pale to represent that Anna ambaye yuko in your society. Na niwaambie tu, Anna yupo katikati yetu, lakini huwezi kumjua kwa sababu ninavyokuambia, yule Anna mwenyewe kaka yake Fule anaweza asijue yale matendo anayoyafanya sasa hivi Anna. Uongo? Kwa hiyo kumbe hata hao kina Anna walioko kwenye maisha yetu tunaweza tusiwajue, lakini yupo Godliver ambaye anamwakilisha yule Anna kwenye society yako, kwamba ukamjue. So me being a born again Christian and actress haimaanishi kwamba kila siku tu nitakuwa nacheza zile characters ambazo zitakufanya wewe utetemeke hivi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu in a positive way directly. Lakini muangalie tu hata huyo Godliver akiwa anacheza katika hizo characters ambazo zinaleta ukakasi, angalia in a positive way. How can you glorify the Lord through this Christian actress right there? Kwamba she is trying to address kwamba these habits zipo kwenye society zetu. But again, when you come back sasa kwa Godliver, yeye Godliver anamwangalia vipi Anna? Come to my page. When I post those clips, pale chini lazima niweke neno la Mungu ambalo litatusaidia ku highlight what is going on there. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That means mimi ninaamini nipo kwenye sanaa kwa ajili ya kurudisha utukufu kwa Mungu na kurudisha utukufu kwenye ufalme wa Mungu in any way that I'm going to be given an opportunity to do so. Na sasa hivi kwa opportunity nilionayo ni hiyo Jua Kali, na huyo ndio Anna ambaye our mastermind here is creating her. Na yeye pia ni ataongea kwa staili yake ni namna gani anaandika hivi vitu vyote. Lakini what I believe, ninapocheza ile character, before ya kucheza huwa namwalika Roho Mtakatifu akafanye yeye, akaonekane yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imetosheleza eh? Sasa twende kwa Lamata producer. Najua wewe sio mwongeaji sana, sio mtu wa mbele ya kamera, ni mtu wa nyuma ya kamera. Unaongea kupitia sanaa yako ya uandishi na producer. Samahani kama itakugonga vibaya. Wanasema producers, yani unatengeza characters, inamaanisha kama vile anavyosema daktari wa afya ya akili kwamba kuna watu wengi wanaishi kichwani kwako, eh? Ndio hizo bipolar, yani characters watu wote. Doctor, sijui kama nimekosea. Saa zingine wanasema ma authors, ma producers, yani kwa sababu kuna huyu Anna, kuna Fule, kuna nani, hao watu wanaishi kwa sababu ukitaka watokelezee you must write. Na utajua unaweza kumkosoa vile huyu Anna anamtoa kwa sababu kuna huyo Anna iko kichwani, si yupo tena. Fule ukiona kama hajafika ile full potential ya Fule, kwa hivyo una watu wangapi kichwani?
Wengi sana.
Umeona sasa changamoto ya afya ya akili hapo, bipolar, unakuwa na watu wengi. Tuendelee, karibu. Unawezaje hiyo yote?
Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amin.
Nashukuru kuwepo hapa. Nashukuru Baba Mchungaji kwa kunileta hapa. Nimefurahi sana. Mimi nafikiri tu kwanza Mungu amenipa kitu ndani yangu, amenipa kipaji ambacho kinanifanya naandika. Ndio unaona hao watu zaidi ya 40 wanacheza ndani ya story, na kila mtu ana story yake, na kila mtu anamwandika tofauti, na kila mtu anaelewa story ya mtu mwingine.
Sawa.
Kwa hiyo hicho tu ni kipaji ambacho Mungu amenipa, na naomba kila siku kizidi kukua. Yeah.
Amin. Huwa wanakusumbua kichwani hao watu?
Yeah, yani kwanza mimi sijui nikwambiaje. Kwanza ninavyoandikaga story, yeah, mimi naandika story saa nyingine labda usiku.
Umeona ni kweli?
Hii mida unaona sasa tuko hapa ndio mida yangu mimi ya kuandika. Kwa hiyo ndio maana niko active. Kwa hiyo kuna muda naweza nikaandika kitu, yani mpaka mwenyewe nikaanza kulia mwenyewe peke yangu kabla sijapeleka kwenda kushoot. Yes.
Umeona mtu wako mgonjwa wako kabisa.
Kabisa, inawezekana kiukweli kabisa huwa nalia, na nikifika seti, mfano ana akicheza hiyo sehemu kama ina uchungu, nalia pale seti.
Umeona?
Nikitoka pale nikienda editing, tuna edit kuweka soundtracks ndio inakuwa nzuri zaidi.
Yes.
Pale unalia tena, ukifika kwenye TV tena ndo Watanzania wanaangalia, unalia wewe na Watanzania chini kwenye comment wanalia. Tunakutana wote. So peke yangu, uongo jamani? Si tunalia wote?
Kweli. Mchungaji, naomba upate nafasi.
Yaani kuna filamu nyingine mpaka wengine sio tu kulia, kuombea. Mungu jalia jambo hili, Mungu jalia.
Ehe.
Ndio.
Lakini nataka kwanza nikupongeze sana dada na dada yangu pale, pongezi sana. Unafanya kazi kubwa na ya baraka. Mimi na swali moja tu kwamba ili ulianza anzaje ukajitafuta ukajipata? Yaani hiyo kuandika story ilianzianziaje? Yaani ulijipata pataje? Imeanzia wapi? Utotoni, shule ya msingi au mapito?
Yeah, mimi ilianza toka mdogo wanavyonihadisia sasa. Kwa hiyo mimi ujue akili yangu bado kwenye kumbukumbu nimeanza kumbuka kidogo, nimekuwa. Kaka zangu, dada zangu walikuwa wananiambia mimi nilikuwa napenda sana kuangalia katuni kama watu wengine wanavyopenda watoto kama kawaida, lakini nilikuwa nikitoka pale naenda kuwasimulia watoto wenzangu ile hadithi tuliotoka kuiangalia. Sasa wakati huo ndo kidogo naanza kuelewa, hata kumbukumbu ninayo. Nilikuwa na tabia kwamba tukiangalia katuni fulani tukitoka nje tunajikusanya watoto wote, mimi naanza tena kuisimulia ile story kwa namna ambayo nataka mimi sasa. Watoto wenzangu tuseme hivyo walikuwa wanafurahi hivyo. Kwa hiyo nikakuwa napenda tu uandishi, nikaenda sekondari. Sasa kujua kabisa nina uwezo wa kuandika story ni wakati niko sekondari form 2, nienda boarding. Nilichukua daftari nikawa naandika story zangu, nikakusanya daftari la chemistry. Nilipokusanya nikapelekea mwalimu, nikakosea kubali kutuma ile daftari, nikatuma ile daftari ambalo naandikia story zangu. Mwalimu akaenda kuliona tofauti na ambalo la darasani la kawaida. Kupeleka kule mwalimu akaangalia akakutana sio kazi yake, ni story. Akarudi akanichapa, afu akasema imalizie hiyo story kwa sababu nilikuwa sijaimaliza, you see? Kwa hiyo mwalimu aliipenda story, akaniambia imalizie, maana nilikuwa nimeandika tu nusu. Kwa hiyo kuanzia pale nikasema kumbe mimi nina kitu. Mwalimu alipomaliza kuisoma ile story akaniambia wewe una kitu. Yaani wewe mbona unaweza kuandika story nzuri? Nikasema kweli sijui. Nikachukua ile daftari nikapa wanafunzi wenzangu wakaanza kupenda. Nikaandika ya pili, ya tatu. Sasa ikawa tena biashara. Nikiwa sekondari. Nikikupa daftari unaninunulia andazi na soda. Soda yangu Fanta ndio ilikuwa soda yangu pendwa. Kwa hiyo ikawa ni biashara kabisa nafanya. Yaani naandika stori zangu, nikikupa wewe ukimpa mtu ni kesi kwa sababu lazima anipe maandazi au anipe soda. Kwa hiyo nikaona kumbe ni kitu kabisa hichi kinawezekana. Kuna watu wakija shule wengine anaweza kupata 500, 1000. Nikaona hichi ni kitu kikubwa. Kwa hiyo baada ya pale nikamaliza hivyo masomo, najua tena wengine vichwa vyetu sikufanya vizuri. Nika 2008 rasmi.
Kichwa kimejaa story. Manake kichwa cha kemia, sijui madawa, mwachie huyu Dr. Kweka hapa. Sijui figo zina nini, sijui makemiko ya kwenye mwili huyu hapa.
Yaani
Lakini kichwa kile pale story.
story. Yaani ni DD flat kila siku. Nikasema jamani, si hamna C wala B wala A. Nikasema je, niachane navyo.
Makofi mengi kwake jamani.
Wewe ndio wale wa msemo wa kama una D mbili huwezi kuelewa.
Ndio ile nasema accept.
Kama una D mbili, najua. Yaani D flat sha na F ya math.
Lakini hongera, hongera.
Asante.
Kumejikubali ndio muhimu.
Yeah.
Kuna
Yeah.
Yeah.
mwingine anapata hizo D ana msongo wa mawazo.
Anapata sonona ya.
Yeah. Kweli mimi nilijikubali.
Aha, hongera.
Na F yangu ya math sawa, tukaendelea.
Na kwa kweli dada, wanaume jikubali.
Basi 2008 nikaingia, nikaamua sasa, nikawa nimekaa sijui nifanye nini. Ni kitu kingine nilikuwa napenda, nilikuwa na ndoto ya kuwa traffic. You see jamani, nilikuwa traffic babani hapo sasa hizi. Nasimamisha magari yetu. Nilichukua hadi form niende kwa polisi na nini, lakini baadaye jamani nikaona vitu haviwezekani. Nikaona kila yani stories zinanijia, napenda kuangalia movie, naona movie kina Johari, kina Lei, kina Kanumba, nikasema jamani hichi kitu mbona kama ni changu kabisa. Nikaona bwana niingie, nikaingia kwenye sanaa 2008. Ndio hapo nilipoanza kupambana kwenye makundi. Zamani mnakumbuka ITV, mnahangaika huku na huku. Lakini ilichukua muda na changamoto zilikuwa ni nyingi, hasa mwanamke, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuandika story, sipendi kuonekana kwenye TV. Lakini ukienda kwenye kikundi fulani unaambia bwana, bila kuonekana kwenye TV haiwezekani. Lakini nikapambana, baadaye kwenye story nikasogea, ikafika kwenye kwenda kabisa seti, nikawa napambana na kazi zangu naendelea. Sasa kuja kuwa director sasa ilikuwa kazi, kwa sababu nikitengeneza story natamani kitokee kile kitu nilichokitengeneza. Unakuta director anamshoot mfano ndo Ana anatakiwa kulia. Ana akishindwa kulia sini inapita. Kwa hiyo hata mtazamaji kienda kwenye TV anaangalia, jamani, mbona hii scene huyu anatokea anaonekana analia lakini mbona kainama tu.
Kafunga macho, umesikia? Kwa hiyo ikawa inaniumiza, nikasema mimi lazima nije kuwa director. Kwa hiyo nikawa najifunza najifunza, lakini sasa enzi hizo kuwa director wa kike ni kazi sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto nyingi, hamna sehemu ambayo utapita. Yaani ukisema eti mimi director wa kike, mtu anakuangalia. Yaani Lamata tu director haiwezekani. Wewe sikuwa unakuona hapa, wewe sikuwa unakuona hapa. Hawezi kudirect. Kwa hiyo ilikuwa na changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku watu kweli walipenda kazi yangu, wakafurahi na watu wakanipa fursa, nikasogea. Yeah.
Makofi kwake. Changamoto ya kuwa director wa kike, napenda tugusie hapo, ilikuwa ni nini hasa? Jinsia, uwezo, unyanyapaa, nini hasa?
Yaani kwanza kipindi hicho ilikuwa kuwa director wa kike sio kazi rahisi. Yaani tu mfumo wetu wa Bongo Movie wenyewe kwenye industry ilikuwa wengi ni wanaume. Kama kwa kuna mwanamke basi ni wachache sana ambao walikuwa hawajajitokeza. Kwa hiyo kitendo cha mimi kutaka kuwa director wa kike, yani kwa ilikuwa kama inawashtua kwamba director wa kike, hata wasanii wenyewe hawakubali kudirectiwa na mwanamke. Sijui wameshazoea, ilikuwa tu kama ni mfumo fulani. Kwa lakini mimi nilisema kupitia hapa nitachomoza, nitapita, kwa sababu niliamini kwenye ninachokifanya na nilikuwa naona mbona huyu mwanaume anafanya lakini mbona hafanyi vizuri? Kwa nini mimi mwanamke nisipite? Kwa hiyo wigo ulikuwa ni mkubwa, mambo yalikuwa ni mengi, changamoto nyingi. Kuna siku nilienda diseti nikalipwa na hela kabisa, mtu akanilipa. Nakumbuka tena kwa 300,000. Naonesha mfano ili tujifunze vijana na usikate tamaa. Nililipwa hela 300,000, nakumbuka enzi hizo. Nikapewa, nilipopewa hela nikaenda seti, nilipofika pale natakiwa ni direct hiyo story. Kufika pale kuna msanii wa kike akasema nani direct Lamata? No, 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 siwezi. Huyu mimi nayemjua tulikuwa naye juzi tu anafanya vitu vingine huko nyuma, nyuma kamera tulikuwa tunafanya mambo mengi, unafanya kazi zingine nyingine tofauti. Hapana, siwezi. Kwa hiyo utaamua producer Lamata direct au mimi nisicheze hiyo movie. Sasa kipindi hicho director hauwezi kuwa na thamani kuliko msanii. Kwa sababu msanii zamani kikaa kwenye cover yeye ndo muhusika. Kwa hiyo producer asingeweza kunichagua mimi kama director. Akaniambia bwana Lamata, basi nabidi turudishe hela yangu nipate director mwingine. Aisee, ile siku kwangu ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nakusema jamani, Mungu yupo na anaweza. Kwa sababu ile siku nilitoka pale nirudi nyumbani, nilikuwa na mama yangu, nililia, nilisema mimi sanaa ndo basi leo siwezi tena. Niona kama nimedharaulika, siwezi kufanya hicho kitu. Lakini mamangu alinipa moyo, mamangu ni mtu wa dini anasali, akaniambia tufunge. Tulifunga siku 3. Jamani, maombi ya kufunga ni ya kweli. Tusifanye mchezo, yani kwenye kusali maombi ya kufunga mimi kwangu yalinipa majibu. Nilifunga siku 3, tulisali na mamangu. Kiukweli kutoka pale roho yangu ilikuwa nyepesi na nikasema narudi tena kwenye sanaa. Leo nimekuwa producer, nimeajiri watu zaidi ya 100 na tunafanya kazi. Imagine. Ningesema leo ningekata tamaa pale, leo ingekuwaje?
Kabisa. Kwa hivyo tusikate tamaa, tupambanie ndoto zetu, tusikate tamaa. Tutakutana na vikwazo vikubwa kabisa, na tumweke Mungu mbele. Unamsikia Godliver kabla aende kwenye set anamweka Roho Mtakatifu mbele, anasema sasa wewe ndio utafanya shughuli ya leo, wewe ndio utanisimamia. Kwa hivyo hizo ndio vitu ambavyo tumevichukua sasa hivi. Sasa tunawezaje, mada yetu ilikuwa afya ya akili. Nafikiri tumesikiliza wote na mchungaji pia yupo. Kabla sijampatia nafasi ya kuuliza haya maswali ya mwisho, kabla tujaenda kwa wasikilizaji na vijana wetu. Afya ya akili changamoto, wasanii wengi unawajua wamepita mikononi mwako au unawafahamu, wanakumbana na wamepambana na changamoto ya afya ya akili. Tumepona dokta, ukisema afya ya akili ni kwamba uko poa, ukisema changamoto we ni mgonjwa wake. Huwa unawasaidieje?
Sasa kumjua direct inakuwa sio rahisi, lakini wengi unaona kabisa kwamba huyu bwana yuko sawa. Kwanza changamoto inatupata sana kwenye sanaa yetu sisi, kwenye vitu vingi. Ujue tu hata ule ustar, yani ukipitiliza unapata shida, au ukishuka ghafla ndio hapo kuna tatizo kubwa. Pia kwenye swala la pesa, kipato. Msanii watu wanajua ni mtu mwenye hela sana, lakini kiuhalisia sio kweli. Sisi tunafanya kazi kama watu wa mabenki kawaida, kama watu walimu, kama nani. Kwa sababu tunaonekana kwenye TV ndio tunaonekana ni watu wenye pesa sana, sio kweli. Umeelewa? Kwa hiyo pia kwetu ni changamoto ambayo inafanya mtu anaweza kupata shida ya akili, kwa sababu mtu nyumbani anaona kama wewe si unaonekana kwenye TV, una hela sana wewe. Lakini kiuhalisia sio kweli. Kwa watu, kwa hiyo hiyo kitu inatuchanganya, inatumiza sana. Kwa hiyo lakini ndio hivyo, kama tunagundua kuna mtu unakaa unaongea naye lakini huwezi kujua kwa urahisi. Yaani kwa sisi wa kawaida huwezi kujua kwa urahisi, lakini hiyo changamoto ipo.
Gordian, utajibu vipi hiyo?
Well, kama msanii changamoto ya afya ya akili jamani ni kubwa.
Kwa sababu kwanza kucheza na hizo characters mbalimbali,
Ndio.
ukiwa kwenye set uwe Anna, ukitoka uwe Godliver. Hiyo pia inaleta changamoto. Daktari, unaweza ukasahihisha kama nimekosea.
No, huko sahau tumeona actors wengi wa huko majuu wanajiua kwa sababu ya kuwa character fulani fulani.
Yeah. Yes. Alafu kuna kitu kingine pia nimegundua, labda utanisaidia daktari. Nafikiri pia katika kukariri zile script zinaathiri ufahamu katika akili ya kupokea na memory kwa ujumla. I think so, kwa sababu mimi ninavyoamini nina photographic memory. Mwanzo na wakati naanza hii kazi, oh, I was really good. Nikishika tu hivi script, nikafunua dakika 2 hapo, yote yamekaa kama yalivyo. Ila ule uwezo kadiri ninavyoenda, labda na umri pia. Lakini nafikiri pia hata hii kazi, kwa sababu daily ninapoenda set lazima maneno yaingie akilini ili action nitamke yale yaliyoandika Lamata, sio ya kwangu mimi. Kwa hiyo hiyo pia ni shida nyingine. Haya. Kingine kama alichogusia hapo Director Lea kwamba kuna zile mentality ambazo ziko kwenye jamii yetu kwamba msanii basi anatakiwa awe na hali fulani. Ndugu yangu, usipojikubali jinsi ulivyo, hiyo hali itakutesa na utakuwa maskini, kwa sababu utataka kuyaishi maisha ambayo sio yako. Mimi hapa Godliver nimejikubali kama nilivyo. Yaani naishi maisha yale ambayo ninajua ni kweli, kwa sababu hata huyu Mungu ananisaidia kwamba niishi kweli, nisitake makubwa, nisitake kuwa sehemu ambayo sio ya kwangu, nikiamini kwamba ninapiga hatua atanipeleka, kwa sababu hapa nilipo pia sikuwepo, nimetokea mbali. Kwa maana hiyo nina avoid vitu vingine vinani avoid ama ninapishana navyo ambavyo vinaweza vikachangia afya ya akili, kwa mimi kumwamini Mungu na kuishi kweli ya Mungu. That's it.
Makofi tafadhali.
Asante. Dada Godliver, kwanza nakupongeza sana sana kwa namna ambavyo Mungu amekusaidia na ukaweza kufikia hapo, na ninakupongeza.
Amen. Glory to God.
You did good kwenye hiyo industry, unafanya vizuri sana na ninakuombea uende mbali zaidi.
Amen. Glory to God. Hallelujah. Thank you. Thank you so much.
Lakini swali langu la msingi hapa ambalo ungeweza ukasaidia vijana ambao wana misukumo mbalimbali.
Yeah.
Huyu traffic, lakini sasa ndio hivyo anapiga stop, we stop, nenda hivi, anapiga stop huko kwenye filamu badala ya malori barabarani. Lakini wewe mwanzoni ulikuwa unataka kuwa nani na sasa ilikuwa kuwaje mpaka ukaingia? Ulianzaje wewe kuwa, ukajitafuta, ukajipata, ulijipataje wewe kuwa kwenye sanaa?
Asante. Kama nilivyohadithia hapo mwanzo, lakini ngoja nirudi nyuma kidogo kwamba jamani, kwanza kuna hili neno hapa unlocking potential. Mimi nataka nikuulize, how can you unlock something you do not know? Really, just ask yourself, unaenda ku unlock kitu gani? Yani, you need to know what you're going to unlock before unlocking it.
Oh yes. Oh yes.
So kama una focus ku unlock, you must know what exactly you're going to unlock. How are you going to know? How are you going to find out? Ni kujitambua wewe ni nani na kumtambua huyo Mungu baba yako. Kuna theories zimeongelewa nyingi sana hapa katika upande wa mwili na maisha yetu ya kawaida, lakini principle, yani au niseme source ya kwanza kabisa kuweza kujitambua na kuweza kuijua potential yako, kuweza kujua your purpose, kuweza kujua your calling, ni kumjua baba yako ni nani kwako na wewe ni nani kwa baba yako. Yaani ukishatambua pia na ile utatu mtakatifu, ukautambua, ukaijua kazi ya msalaba, my darling, even your prayers itakuwa tofauti. Utaomba kwa tofauti. Na I'm telling you, prayers, it's a communication between you and your Father.
in heaven. Sasa if it is a communication, how come you are the only one talking? Kwa nini wewe kila siku uombe, uombe, uombe na huoni majibu? Communication means ni mawasiliano ya watu wawili na kuendelea. I talk, you talk. I listen, you talk. So when you go kwenye chumba chako cha siri na unaenda kuomba, unaendaje kuomba? Unaenda kuomba ukijitambua wewe ni nani na huyo unayemfuata ni nani? Ama unaenda kwa mazoea? Ama unaenda kwa kukariri kwamba ni muda wangu wa maombi huu ni muda wangu wa maombi na lazima niishi hapo. Moyo wako unasemaje? Moyo wako ni safi? Upo katika utayari wa kukutana na baba yako aliye mtakatifu wa watakatifu? Je, unatambua kwamba unaenda kuwasiliana na nani? Na katika hayo mawasiliano umefocus katika nini? Ama utasema mapenzi yako yatimizwe, alafu wewe unaenda na mapenzi yako mbele, unataka baba yatimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, kwa njia hiyo, when you get to communicate with your father, there will be a moment that you speak and a moment that you go silence and wait for your father to talk to you, to speak to you, to reply. Na nakwambia, ukiomba na maombi yako yakajibiwa, hata huyu Mungu anatukuzwa. Kwa maana hiyo ni win-win situation. Wewe unapata kujibiwa na Mungu naye anapokea nini? Utukufu. Kwa maana hiyo, make your prayers profitable katika ufalme wa mbingu na kwako pia. Kwa staili hiyo utaweza kujijua wewe ni nani, kutambua umeletwa duniani kwa kusudi gani. By this stage tunaweza tukawa tumefanya makosa. Unaweza ukawa umesomea sheria, kumbe wewe ulipaswa kuwa daktari. Your calling ipo huko. Una neema ya uponyaji ambayo ilitakiwa iende kafanye kazi kwenye hospitali. Maybe upo kwenye sekta fulani, ama unasema mimi mwenzenu na shamba, aka vitu viwili tofauti. Kumbe ni kauvivu kako tu kaasili, ila kumbe your calling ipo kule shambani. Kumbe kule ndiko kwenye potential yako, yaani potential yako iko kule, kwamba ukifika kwenye lile shamba utakuwa na uwezo wa kudadisi, una uwezo wa kutambua, una uwezo wa kuweka mipango kazi, una uwezo wa kutimiza kwa namna vile ambavyo Roho wa Bwana atakuongoza. Sasa kama wewe ni mtu ambaye unasema umeokoka na unampenda Bwana Yesu na umempa maisha yako, how come you're not using that opportunity to progress? Kwa sababu umeambiwa unaye Roho Mtakatifu wa kukusaidia. How come you're stranded? How come uko in dilemma? You have to find yourself. Find out about yourself. Holy Spirit is there to guide you. Hanaga, wanasema hanaga mbambamba, yani yeye yuko straightforward. It's just you know exactly who you are na yule aliyeko ndani yako ni nani. Ukitambua, you get to know your potential, you get to know your purpose, you get to live a life that your Father in heaven called you to live here.
Yes, makofi mengi, makofi mengi kwako. Mungu akubariki sana dada, na ninashukuru sana. Lakini ninashukuru sasa, ni maswali yenu wote wawili, dada yetu hapa pamoja na wewe. Kwanza kabisa kwenye tathnia hii ya sanaa inaajiri watu wengi, lakini pia daktari hawa wanatibu, wanaondoa stress. Hadithi zinazotungwa ni maisha ya watu huku mtaani. Kabisa ni maisha ya watu, na sisi tunaona namna ambavyo zinafungua pia akili za watu huku mtaani. Sasa hivi jamani, yaani kuna story nyingine kama hivyo, kwa kweli watu wanalia. Ukiona wanalia, si kwamba wanalia kwa sababu nini, kuna vitu viko mtaani vina relate na vile ambavyo wanafanya. Kwa hiyo hii pamoja na hayo ni inasaidia, ni moja ya shule pia inasaidia kutoa elimu. Najua sanaa inaelimisha, inaleta elimu kwenye jamii kwa kiwango kikubwa sana. Sasa kwanza nataka kujua ninyi wawili, Mna mpango gani wa kuweza kusaidia kuhamasisha watu? Lakini vision yenu ina connect vipi na vision ya serikali na mawazo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuweka sanaa kama ajira rasmi hasa filamu? Ni jitihada gani na ni fursa zipi ambazo ninyi mmezipata kutoka serikalini ambazo mnaweza mkazungumza na ikawa hamasa pia kwa vijana wetu? Ni mambo gani? Nisikia mlikuwa mna safari juzi juzi, nyinyi mmepanda ndege, sijui mmeenda wapi, umbea tu lakini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu umekiongea hapo ambacho mwanzo nilikisema kwamba filamu ama tasnia ya sanaa ya uigizaji Tanzania bado ilikuwa haijatambulika na kupewa kipaumbele kama ajira rasmi.
Yeah.
Imefikia kwamba mpaka tunadharaulika, yani hata sasa tulivyopata hiyo fursa bado wananchi wanaona kama we do not deserve.
Oh my God.
Yes, tumetukanwa matusi yote.
Oh.
But again, panapokuwa na mabadiliko yoyote lazima society itahamaki kwa namna yoyote, na wale wanaoanzisha mabadiliko lazima wawe sacrificed kupokea hayo majumba mabovu yote yatawaangukia wao. Somebody said here kwamba ukiwa katika kazi ama sehemu ya mjumuiko na ukatumwa wewe kufanya jambo, likibomoka, likiharibika ni la kwako, ila likizaa matunda ni la kwetu wote. Sasa hiyo pia imekuja kwenye tasnia ya filamu Tanzania sasa hivi. Awamu hii ya serikali yetu sasa hivi ya Mheshimiwa Daktari Samia kiukweli imeleta mabadiliko makubwa na imeangaza tasnia ya filamu kwa nuru mpya na kurejesha tumaini la kwamba hii nayo ni sekta maalum ambayo inaweza ikatumika na serikali kuzalisha na kuongeza maendeleo ya nchi.
Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Yeah.
Tulianza na tuzo tu, tuzo tu zile babangu, yani zile tuzo, it was something big.
Yeah.
Personally, niliona ni maendeleo, niliona ni recognition moja kubwa sana
Yeah. Okay.
coming from the government.
Yes.
Nikasema okay, finally tunaonekana na tunathaminiwa na serikali yetu.
Yeah.
And then ikaja hii sasa, Mheshimiwa Rais akaangalia akaona kwamba huku nako kuna potential ya sisi kuwezesha ili nchi yetu ilete maendeleo. Ngoja nichague baadhi ya ambao wanaweza wakaliwasilisha hili swala na kulifanyia kazi lilete matokeo. Sisi ni baadhi tuliochaguliwa kwa awamu hii ya kwanza. Nina imani serikali bado inaendelea kufanyia kazi hili swala.
Ehe. Sana sana tuna imani na mama.
So safari mfano tulioenda
Hivi mlienda wapi kwanza nyinyi?
South Korea.
South Korea.
Yeah, South Korea.
Okay.
So tumeenda kule kujifunza, kuangalia, kutathmini wenzetu wamewezawezaje, kwa sababu wamelipuka.
Ehe.
So unajua wamelipuka.
South Korea eh? Hivi ndio kwa kina Sumwa
Wanaita K-drama.
Yeah, K-drama.
Yani wamelipuka, wameshika dunia.
kwa filamu.
Filamu na tamthilia kwa ujumla.
Tamthilia.
Okay.
Sasa tunajiuliza, yani hawa wametokea wapi? Yani imekuwaje hivi ghafla? Na wako vizuri, kazi ziko vizuri. But tulichokwenda kukigundua kule ni kwamba wao uwezo wao wa kutoka na kufika walikofika, kuna mkono wa serikali.
Oh my God. Oh yes.
Kuna mkono wa serikali kuwawezesha kufika pale. Ya kwamba serikali ilibidi i squeeze somewhere,
Yeah. Oh yes.
ilibidi ipush somewhere ili film industry ya kule iinuke to that point.
Yeah.
Ninavyoongelea hapa, kila county ina studios, ina Ina shule nadhani ni moja kwa sasa hivi, ila kuna ofisi za wasanii na ma studios special special. Baba wewe unajua hasira yani,
Eh? Uh-huh. Hebu tueleze ulichokiona.
yani hasira, yani nilikuwa na hasira lakini hasira za positive, kwamba kama hao wameweza na sisi itawezekana, kwamba serikali yao ilibidi hata wa approach hizi sekta binafsi wawabane kwamba okay, jamani, kuna uwezekano tukawatolea tozo kadha wa kadha kama nyinyi mtawekeza huku.
Uh-huh. Inawezekana, inawezekana. Uh-huh. Oh yes, oh yes.
Wakawekeza.
Yeah.
Serikali yenyewe ikaacha kuzalisha magari kwa kiwango hicho, ikatoa priority kwenye nini?
Kwenye filamu.
Filamu. Yaani sasa hivi filamu ndio inaendesha nchi.
Eh?
Yep.
Filamu sasa inaendesha nchi.
Hivyo.
Oh my God.
Na ninavyoongea na wewe sasa hivi wana mpango sasa, kwa sababu wao focus yao, imagine target yao ilikuwa tu kudominate hapo ndani, lakini mwisho wa siku dunia nzima. Kwa hiyo sasa hivi walichofanya sasa wanataka ku spread mpaka bara lote la Asia, kwamba wasapotiane waweze kutoka tena kwa pamoja. Sijui unanielewa babangu.
Uh-huh, uh-huh.
Kwa maana hiyo, kumbe hapa ndani washajitosheleza.
Yeah.
So tumetoka kule tumepigwa upepo ule wa kutoatoa vumbi la macho, tukaona ambacho tunaweza kufanya sisi, cha kwanza kabisa ni kwanza kutambua hii fursa ambayo serikali imetupatia.
Na, mm-hmm. Yeah, yeah. Mm-hmm. Yeah, yeah, yeah.
Ni fursa kubwa sana kwamba serikali tunayo pamoja na sisi kutusupport.
Mm-hmm. Oh yes. Yeah.
So after that, sisi wenyewe wasanii sasa kutambua kile kitakachotufanya sisi kutoka na kurejesha kwa serikali ni juhudi,
Yeah. Utashi.
utashi baba,
Yes, yes.
na kushirikiana, kwamba hakuna umimi, kwamba Godliver ama Leah Mwendamseke anataka ainyanyue Lamata Village Entertainment pekee, but our focus iwe tunafanya nini film industry inyanyuke pamoja na nchi.
Mm, mm. Mm-hmm. Na nchi, yeah. Makofi mengi. Good.
Kwa hiyo unakuta zile mentality bado zipo kwenye umimi, na ndio maana tunakosa mpaka hata ushirikiano kwa baadhi ya wasanii wenzetu.
Yeah.
Na it's so sad.
Very sad. Very sad.
Yaani inasikitisha vibaya mno kuona kwamba tupo kule, badala wenzetu wafanye jambo kuleta kuhamasisha nchi, hata watu wakihamaki waseme jamani, hili jambo ni kwa ajili yetu sote, na unakuta na wao pia ndio wanaoleta mabomu.
Oh yes. Yeah.
God.
It be your own people. It always be your own people.
I know, right?
Lakini mmeanzisha kitu. Najua tatizo ni kwamba nafikiri historia inatuonesha wale pioneers huwa hawafiki Canaan, wanakuja wengine ndo wanafika.
Yeah. Thank you.
Kwa hivyo nyinyi mta struggle, you'll be the founders, but hamtakula ile fruits.
Yes. Tutakuwa vile vikondoo vya sadaka.
Kweli mtapigwa mawe nyinyi.